Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwenye zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Paula pia ameamua ingilie kati. Paula ameamua ingilie kati ili swala ambalo linaendelea. Inaonekana Paula bado ana mapenzi na Rayvanny kwa sababu kitu ambacho amekiandika kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story anaonyesha kwamba bado anamfuatilia Rayvanny na ameona hili bifu ambalo linaendelea kati ya babake wa kambo pamoja na mpenzi wake ambao ni Rayvanny. Ameamua yeye pia aweze kuingilia kati, atie neno kidogo. Mambo ni mengi kweli kweli, kila mmoja anaongea la kwake, huyu anaongea hili, huyu anaongea hiki. Rayvanny amemwambia wewe uniwezi kwa chochote, uniwezi kiuchumi, huwezi kimuziki, tuzo wala nini. Kwa sababu asivi tukizungumzia msanii ambaye ana tuzo kubwa ya BET hapa Tanzania ni Rayvanny peke yake, si Diamond, si nani, ni Rayvanny peke yake. Lakini vile vile ana tuzo zingine nyingi kweli kweli. Kijana Rayvanny amemzidi, anadai yeye hadi pesa, japokuwa watu wamekataa na kusema kwamba pesa bana humzidi. Wanaamini kwamba Rayvanny anazidiwa pesa mbali na Harmonize. Sasa kuna ujumbe ambao aliweza kuandika Harmonize kwenye page yake ya Instagram. Ujumbe huu umepelekea Paula pia kuja kucheka kweli kweli na kuandika ujumbe pia kwenye akimkosoa Harmonize kwa kile ambacho amekiandika. Harmonize aliweza kusema kwamba alipoposti ile ngoma ya Mandakiwe remix ambayo ina views milioni 20 one year ago, na akasema kwamba ngoma ilienda viral, ilifanya vizuri, lakini Rayvanny alimkosoa kumwambia kwamba hiyo ngoma sio ya kwako na washukuru wa South Africa, kwa sababu mimi mwenyewe nafahamu kuna nyimbo ambazo nimefanya na wewe nilikuandikia na zikaenda mbali zaidi. Yeye aliandika kwamba hivi huyu kijana bana amenikalia shingoni tena kwa mara nyingine tena, tufanye wewe ndo Konde Boy basi yaishe. Manake Harmonize ilibidi asarende sasa kumwambia kwamba umenikalia shingoni, lakini alichokuwa amekiandika baada ya kuandika neck aliandika nak. Nak, kwamba huyu kijana bana amenikalia shingoni, akionyesha kwamba this nigga on my neck again. Anasema tufanye wewe ndio Konde Boy yaishe basi. Hiyo milioni 20 ni ya mjomba wako ndo alifanya hii ngoma, alifanya mjomba wako au ni mimi? Lakini Rayvanny alikuja akamkosoa. Sasa Paula bana akaja akachukua hiyo mistake ambayo ameifanya huyu mwamba ambayo ameifanya Harmonize kuandika nak badala ya neck. Anasema kwamba hivi jamani, huwa ni naki au neki? Akacheka kweli kweli. Sasa watu wakasema kwamba sasa wewe naye umeanza kuingilia mabifu ya wakubwa, yanakuhusu nini? Inaonekana bado unampenda Rayvanny ndio maana unajipendekeza kwake. Huyu akasema kwamba Paula sitaki shule naye kaingilia ugomvi, mambo yazidi kuwa ya moto kweli kweli. Sijui tutaishia wapi leo jamani. Akasema niwe tu mkweli, Harmonize hamuwezi Rayvanny, muda si mrefu utasikia kaenda polisi soon. Sasa Paula kaandika wapi alafu na wewe habari zako za uongo. Sasa kwamba kaposti alafu kafuta, hujui chochote, tulia. Sasa tatizo watu karibu 30 alafu konde ni moja. Majibu yanakuja, hamwezi kitu chochote. Yule mwamba anaongozwa na mizimu ya kwao. Chitoholi sio sehemu nzuri. Wanasema kwamba hako nako jamani kanapenda kana kielele kweli, kanapenda kuingilia mambo ya wakubwa. Wasema hamo kama Mandonga tu, ashinde kama hajashinda, ashindwe kama kashinda. Kuna haja gani ya kumjibu kijiji kizima jamani? Kila mtu sasa hivi naona anamwandama Harmonize, alafu Harmonize inabidi ajichunguze ndo ajue kwamba sio kila watu ambao anacheka nao wanampenda. Kuna watu wengi sana inaonekana wanamchukia. Wanasema kwamba tunamngoja Mama Paula na yeye maana itapendeza zaidi akitia neno kwenye hili beef ambalo linaendelea kwa sasa. Wanasema napenda haya mambo jamani mimi, alafu Hamu anajua kucheza na akili za watu. Yaani yeye kashaongea alafu kakaa pembeni. Mambo ni hatari. Sasa mtoto mdogo anataka mambo ya kikubwa. Paula tulia wewe, acha ujinga. Wanasema kwamba Rayvanny 6 Njomba Nchumali 2. Paula anaonyesha kibendera cha offside baada ya Rayvanny kutaka kufunga goli la tatu. Wanasema huyu ndio alikuwa wakitaka Wanasema NAC or NAC, abbreviation for negative acknowledgement or not acknowledged is a sign of use to computer or other device. Okay. Wataalamu wa Kiingereza wamejitokeza hapa wakijaribu kuelezea NAC or NAC. Wanasema Paula, na wewe shule imekushinda, tofautisha NEC na NAC kamaanisha nini? Hebu rudi shule kwanza, mjinga wewe.
Hehehe, Paula alijipendekeza kwa Harmonize akapigwa show kali ya kibabe na jeshi likaendelea kuvuta bangi pembeni huku linakula zake nyagi. Wasema RAYVANNY anajua Kiingereza na kuandika kuliko jamaa yangu. Wasema Zariri Paula kachambe ukalale bitch. We mwenyewe umetoka kuzurula duka halina wateja, unajipendekeza tena kwa Feima, kwa RAYVANNY wakati Feima ameshakuzidi kila kitu. Kwa tatizo watu karibu 30 alafu kondi ni moja tu, majibu yanakuja, hamwezi kitu. Yule mwamba ni habari nyingine tena. Wanasema kwamba kwa hiyo hiyo ni timu gani jamani? Wanasema kwamba how are you guys? This story inaumiza kweli kweli. Harmonize inaonekana anashambuliwa na watu wengi sana. Sasa Paula umetokea wapi na we naye umetokea wapi? Kwa kwamba kwa English sitaki comment hapo kama kakosea ukapatia, maana mwenyewe sijui Kiingereza. Kwa hiyo sitaki kuingilia mambo ya wasomi. Sasa wameamua kuungana matapeli na wale walangada wameamua kumtumia Paula pia aweze kumchamba Harmonize, lakini hawatamweza. Mungu ashamwandikia yes, kwa hiyo hakuna kumshusha. Sasa kumbe anaitwa Paula sitaki shule. Wasema Mwambino, ingilia kati baba, hii vita ni nzito sana. Hawaiwezi hawa watoto. Wasema haya ni maneno ya Kinyamwezi. Jamaa anasema kwamba Nchumali kasomea wapi kwanza? Wasema kweli Harmonize anawatesa watu. Na washauri tu jamani, tuacheni kuchonganisha wasanii wetu, wafike mbali na wao. Sio kila siku tunachochea ugomvi. Badala ajitokeza hata msanii mmoja mkubwa aikemei tabia ya wasanii kuendekeza mabifu, wao ndo wanaendelea kubishana kwa mambo ya kijinga tu. Jamani, mziki hauko hivyo. Kila siku tutaendelea kusifia wasanii wa nje. Sasa kwanza English senior first class first language sio so ni sawa tu Makonde ya kichapia kwanza sio ya kwetu, hata kikosea ni yeye. Wasema kwamba nek njoo Waingereza watuambie kama ni nak au nek. Wasema kwamba hiyo ni swag, alafu hicho Kiingereza cha Marekani sio cha kwenu huku Tanzania. Harmonize hawezi akakosea neno dogo kama hilo. Wasema Paula mziki wake wanitongoze unatoka next week. Tujitayarishe kucheza na zile nguo za orange za Guantanamo. Anasema mtoto mdangaji huyu. Wasema haka nako kanyamaze tu, babako akosei bana. Yeye hajawahi kukosea hata siku moja. Alafu namwambia kwamba kakosea Kiingereza. Wewe Paula vipi? Kuwa na adabu basi kwa babako, kuwa na adabu na uheshimu. Unless tutakuchukulia hatua kubwa kweli kweli. Mambo ni moto, mambo ni fire, mambo ni hatari kubwa, mambo hayakamatiki. Kweli leo mpira ni wa moto, haudakiki wala ushikiki. Bwana, sijui una maoni gani? Aweka mtaka kucheza step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maanisha ni subscribe, tutokea makengele unagusa mara moja kujihakikisha unapata taarifa zote kila siku. Chao.